Kipekee kwa heshima na taadhima tumeamua kuja Sepuka kuja kuadhimisha siku hii kwa kuwaletea miti 500 katika shule ya sekondari Sepuka. Makofi mbona siyasikii? Makofi ambatana na miti juu, si ndio? Sambamba na hilo, tutapeleka miti 200 katika msikiti wa Sepuka madukani. Maana nimeona vilemba vingi, hijabu mnaita zikimaanisha kwamba nyinyi watoto wazuri mna maadili ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu wanafunzi, kwa sababu ya muda niseme kwamba kwa kuwa siku hii ni muhimu sana kwetu, siku ya misitu duniani, na mwana mazingira namba moja nchini Daktari Samia Suluhu Hassan anahimiza tupande miti kwa wingi. Niwaombe kipekee wanafunzi, miti hii muitunze. Shirika la TAA, hii TAA hii kwa Kiingereza chake au kirefu chake ni Tanzania Aid Access. Hili ni shirika lisilokuwa la kiserikali linaloratibu kampeni ya kupanda miti mkoa mzima wa Singida inayoitwa Singida Mpya Kijani Inawezekana. Tumepanda miti wilaya karibia zote. Kipekee siku ya leo ambayo ndio siku ya kuadhimisha siku ya misitu duniani, nikasema hebu ngoja niende kwa wale ndugu zangu, kwa sababu kupitia mti utapata mwanga, utapata uruguko huko ndani, sawa. Kwa nikasema nije na hii na shirika langu la TAA, kwa nimeleta miti 200 nikitambua kwamba miti hii 200 na mingine ipo kidogo inaongezeka, tutagawana huko ndani, inaweza kata 300. Nikitambua kwamba miti hii kama alivyosema Sheikh Ahmed hapa kwamba sadaka hata kama ni kidogo toa, lakini kwenye tukizungumzia miti, miti sio swala la kawaida tu, ni swala ambalo hata Qur'an imetaja. Kuna sadaka
Sadaka tujaria.
hebu itaje vizuri hizo.
Sadaka tujaria.
Ndugu zangu, miti hii kwa kupitia kampeni ya kupanda miti ya Singida Mpya Kijani Inawezekana, ambayo kimsingi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais ambaye ndo mwana mazingira Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu ni janga ambalo liko duniani kote. Na kipekee mkoa wetu wa Singida tunafahamu unafahamika kwa ukame. Miti tumekata mingi sana. Sasa tunawajibika kuirejesha angalau hata kama sio yote, lakini kwa kiasi.
Leo tumefanya zoezi la upandaji miti katika kata yetu ya Sepuka, msikiti wa Sepuka. Tumefanya zoezi la upandaji miti katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna neema na fadhila kubwa kubwa. Na kama tunavyojua kwamba upandaji miti ni sadaka kubwa kwa mtu yule aliyepanda. Na unaweza kupanda paka kwa niaba ya ndugu zako, ya rafiki zako, lakini miti ina faida kubwa sana. Miti tutapata matunda, upandaji miti tutapata kimvuli, upandaji miti tutapata mbao ya ujenzi. Lakini mimi nitajikita sana katika upandaji miti ndani ya dini ya Uislamu. Upandaji miti ndani ya dini ya Uislamu kama tulivyoambiwa ni sadakatul jaria, ni sadaka ya kuendelea. Tunaambiwa katika maisha yetu, binadamu anapofariki, mtu yote anapofikiwa na umauti akafariki, mambo yake yote, amali yake yote inakatika isipokuwa mambo matatu. Mambo matatu haya, ya kwanza kabisa ni sadakatul jaria, sadaka kuendelea. Kwa hiyo upandaji miti ni sehemu ya sadakatul jaria, sadaka kuendelea, kwa sababu unapopanda miti, aidha mtu atakula matunda ya mti ule, ama atatumia mti ule kama kimvuli, ama atakata mti ule, lakini pia atatumia mbao yake katika ujenzi wa msikiti. Kwa hiyo unakuta kwamba upandaji miti ni sadakatul jaria, na katika Qur'an na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumehimizwa Waislamu kupanda miti. Kwa hiyo tumefanya zoezi hili katika 10 la mwisho mwezi wa Ramadhani, tumeongozana na ndugu yetu, tumekutana hapa sisi tulikuja kutoa sadaka ya iftar, lakini tukakutana na ndugu yetu Sufian amekuja kufanya sadaka yake ya upandaji miti. Kwa hiyo tumeungana leo, imekuwa ni neema kubwa sana kwa wanasepuka.
Kwa jina naitwa Mwalimu Hussein Juma.
Nashukuru sana zoezi la upandaji miti hapa limetufikia katika msikiti wetu wa Sepuka. Tunashukuru sana. Nayo ni katika jumla ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanadamu akifa hukatika vitendo vyake vyote isipokuwa mambo matatu. Katika hayo mambo matatu, mojawapo ni sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea maana yake kujenga misikiti, kupanda miti ya matunda, miti ya vimvuli. Hivyo ndivyo alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuacha mtoto mwema atakaye kuombea dua. Kwa hiyo zoezi hili kwa ujumla tunalishukuru sana, limeenda sambamba na mafundisho ya nabii wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Kwa majina naitwa Nashrini Sharifu Mbaruku, nasoma shule ya sekondari Sepuka. Tunashukuru shirika la TAA kwa kutuletea miti kwa sababu miti inatupatia faida nyingi hapa shuleni. Mfano tunapata kimvuli, miti hii inatumika kututengenezea vitu vya shule, mfano madaftari, viti vya kukalia na vingine. Tunawashukuru sana, tunawaahidi tutaitunza miti hii na kuimwagilia kwa makini. Asanteni.